الحمد لله القائل في محكم كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وبعد. Watukufu wa Islamu, kina baba kina mama, ndani ya muda huu tutazungumziana na mada inayosema alamatul qabuli wa asbabuhu, alama za kukubaliwa amali zetu hizi na sababu zake. Ukitaka kumjua mtu amali yake ya funga au ya hija imekubalika, basi kuna vigezo, kuna alama maalum zitaonyeshea huyu hija yake ilikubalika, huyu funga yake imekubalika. Na kwa hali kama hii inaashiria kwamba hija za wengi ni mardudu, zimerejeshwa, hazikubaliwi. Lakini na funga za wengi inaonekana ni mardudu, hazikubaliwi. Sasa leo tutazungumzia muda huu alama za kukubaliwa zile amali, lakini na sababu zake zinazopelekea kukubaliwa. Kwa upande wa pili tutamalizia alama za kutokukubaliwa amali yake mtu. Pengine saumu yako ukitaka kuijua haikukubaliwa, lakini na sababu za kutokukubaliwa. Hili tunalolizungumza ni muhimu mno, kwa sababu kwa muda mfupi insha Allah, kwa masaa machache, huenda tukawa tumeshaingia kwenye msiba kwa kuondokewa na kipenzi chetu Ramadhani, kwa kuondokewa na msimu mkuu wa amali. Kwa hiyo pamoja na kuwa tuna machofu kidogo, lakini ni wajibu wetu kujitahidi ili usije ukalala na huko tunasema na ukawa we ni mtangulizi wa wale ambao amali zao zitakuwa hazikukubalika. Kwa maana hiyo tutahitajika kuwa na umakini wa ziada kuliko ule umakini tuliouzoea. Tunafahamiana vizuri. Aya ya mwanzo tuliyoitanguliza, wama Muhammadun illa rasul, kuna watu walidhamiria mapema kwamba akifa Mtume sallallahu alayhi wasallama watartadi, kwamba wanaokubali Uislamu kwa lazima tu na hofu, lakini endapo amefariki watauacha Uislamu. Ikashuka aya hii, wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa rasulun, isipokuwa ni mjumbe kama mijumbe mingine iliyopita. Afa immata, hivyo kama atakufa kitandani. Afa immata, hivyo kama atakufa kitandani, au kutila, au atauliwa vitani huko, inqalabtum ala aqabikum, ndiyo mtarudi nyuma kwa visigudi vyenu, Yani mtarudi kinyume nyume, badala ya kuwa mumeelekea mbele kwenye kheri, murejee nyuma kwenye ukafiri. Waman yanqalib ala aqibaihi, na yule atakayerejea nyuma kwa visugudi vyake, kwamba ndo Muhammad kafa, kafanya kama paka na panya, paka kaondoka, panya kawa mtawala wa nyumba. Inqalabtum ala aqabikum, ndo mtarudi nyuma kwa visugudi vyenu, kwa maana Muhammad kafa tena ndo mko huru, dini kwisha, ukafiri rudi tena. Waman yanqalib ala aqibaihi, na yule atakayerudi nyuma kwa visugudi vyake, falan yadhurra Allaha shay'a, ajue hatomdhuru Mungu kwa kitu chochote, itakuwa kajidhuru mwenyewe kujipeleka kwenye ukafiri. Wasayajzi llahu shakirin, na Mungu atawalipa wenye shukurani, wenye kudumu kwenye neema ya Uislamu. Tukiitanguliza aya hii tunafanya kipimo kwa kuambatanisha, yani kuweka pamoja, kulinganisha masaa machache yanayohesabika, Ramadhani itamalizika. Lakini Waswahili husema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa nini? Ehe, kwa maana kukatika mpini pengine wa nyundo sio mwisho wa kazi, bali ni kutafuta mpini mpya mgumu imara, ukaweka na kazi ikaendelea. Sasa watu wengi walivyo, Ramadhani inapomalizika huona sasa wameshatoka kule jela, wanakwenda uraiani. Kwa hiyo wako huru kuyafanya yale waliyoyaacha kwa masiku kadhaa, na ndipo unapoona siku ile ile wengine inakuwa hawaswali tena, na ndiyo unapoona siku ile ile ya Idi watu wanalewa, wanakuwa wazinifu, wanacheza kamari, kina mama wanatembea uchi zaidi, bali mpaka sasa kina mama wako hivyo. Ndio hivyo hivyo, ukipita sehemu za mjini huoni mabadiliko makubwa, lakini yapo yapo kiasi fulani. Sasa wengine huhisi kwamba Ramadhani imeisha tena hijabu yake mpaka mwakani tena, nikabu yake mpaka mwakani tena, kwamba mwenyewe alikuwa anavaa nikabu Ramadhani, lakini imeisha kaiweka. Haikuwa lazima isipokuwa kwa dharura, lakini Ramadhani imeisha kaiweka, kwa maana yuko huru sasa kuangalia alitakalo, kujionyesha sura yake mbele za wanaume, kwamba kina mama wengi ndani ya mwezi wa Ramadhani wanakuwa ni wanafiki, humdhihirishia Mungu unafiki kivitendo, na mara tu baada ya kuondoka kwa Ramadhani hurudi kule kule walikotoka, kubaya kuliko kule walikotokana nako kabla. Sasa tukizingatia hilo, ndiyo tukaona kwamba mada yetu ya muda huu ya kati na kati, sio refu wala sio fupi, tuzungumzie alama hizi za kukubaliwa, tuzungumzie alama hizi za kukubaliwa kwa amali na sababu zake. Na tunaanza kwa kusema hivi baada ya utangulizi huo: hakika Mwenyezi Mungu Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameficha kitu kabuli, yani kile kitu kukubaliwa amali yake mtu ameificha ili zile nyoyo zibakie kwenye hofu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Innal abda almu'mina baina makhafatain, hakika mja aliyekuwa ni muumini daima anakuwa yumo ndani ya hofu mbili. Baina ajalin kad madha, kati ya muda ambao umepita kwake, la yadri mallahu sani'un bihi, anakuwa hajui Mungu kamfanya nini kwa yale aliyoyafanya kwa muda uliopita. Mema Mungu kaikubali, yale mabaya aliyotubia Mungu kayakubali, au madhambi yake yako vile vile na hakuna jema lililokubalika. Kwa vile hajui, huwa anaogopea ogopea hapa, isije ikawa kazi yake yote imefutwa. Lakini wa baina ajalin kad baqiya, na kati ya muda uliopita, la yadri mallahu qadhin fihi, hajui Mungu atamhukumia nini. Kwa hiyo huwa na hofu hofu hapa. Sasa ndiyo tukasema kwamba Mwenyezi Mungu ameificha kabuli ile kukubaliwa kwa amali, hajamdhihirishia mtu kwa kumwambia, ili nyoyo za waja zibakie kwenye hofu na ziweko kwenye matumaini pia. Lakini mlango wa tauba ameufanya kuwepo wazi, maftuhan, kwamba umefunguliwa, lialla yankatia ala alibadi alamalu, ili matumainio ya waja yasije yakakatikana, na akafanya mazingatio ni mwisho. Innamal a'malu bil khawatim, hakika matendo yote haya yanazingatiwa mwisho. Lialla yahtakira ahadun ahada, ili yoyote asije akamdharau mwingine, ili mmojawapo asije akamdharau mwingine kwa sababu huyu kafanya, huyu hakufanya. Kwamba unaweza ukafanya mali nyingi njema, lakini karibuni na kuondoka duniani ukafanya mali mbaya, ukahukumiwa kuwa ni mtu mbaya. Na huenda ikawa mtu akafanya mali mbaya muda mrefu, lakini karibuni na kuondoka duniani akafanya mali nzuri, na huenda akawa yeye ni mwenye mafanikio kuliko mwenzake. Kwa kuzingatia hili, mtu asije akamdharau mwenzake kwa sababu hakufanya sana, yeye kafanya sana, ndiyo ile kabuli hasa ikafichwa, haina right maalum inayoonyesha ufaulu wake kwamba utakuwa ni huu, bali kuna alama tu. Tumefahamiana eh? Kadhalika asije akadanganyika mtu yeyote kwa sababu kafanya amali kubwa akajipasisha kwamba mimi sina wasiwasi, saumu yangu imekubalika, mimi sina wasiwasi, hija yangu imekubalika. Bali aliyefanya na asiyefanya, kila mmoja aweko kwenye hofu. Unafahamiana jamani? Sasa wa maadhalika, na pamoja na hivyo, tabqa lilqabuli alamatun, kukubaliwa kwa amali pamoja na hivyo, ile kukubaliwa hasa imefichwa, lakini pamoja na hivyo, tabqa lilqabuli alamatun tadullu alaihi, itabakia kwa ile kukubaliwa amali zake mtu kuna dalili. Kama wenzetu walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya alama zinazoonyeshea mtu akirudi hija, hija yake imekubalika. Inasemekana jibu likaja, mwangalieni tu huyo mtu, vielelezo vitajieleza, alama zitajieleza kwamba huyu hija yake ni makubuli, kwa sababu haitomrejesha nyuma, itakuwa inampeleka mbele kwa mbele. Na saumu ndio hivyo hivyo, tutaona. Sasa miongoni mwa hayo tunaoyasema juu ya alama za kukubaliwa kwa amali, kuna zile alama zinazokuwa kabla ya amali na kuna zile alama zinazokuwa baada ya amali.
Kukubaliwa kwa amali kutakuwa kuna hali mbili. Kuna alama zinazokuwa kabla ya amali na zile ambazo zinakuwa baada ya amali wenyewe. Sasa tunaanza na alama za kukubaliwa amali zake mtu kabla al-amali, kabla hata hajafanya ile amali, kuna viashiria vikionekana hivyo hivyo vinaashiria kwamba amali zake huyu mtu zitakubalika. Alama ya kwanza kabla hujafanya amali inayoonyeshea kwamba amali yako itakubalika, alhirsu, kupupia, kuwa na pupa, ala itimami surati al-amali, juu ya kuikamilisha sura ya amali, wa hayatihi, na ule upambo wake, kwamba kabla hujafanya una hamu lile jambo ulifanye tena kwa umakini, yani kwa usahihi, halafu kulileta jambo lile kwa sura yake nzuri na uzuri wake na ukamilifu wake. Tujalie wewe kabla hujakaa itikafu, bila shaka kulikuwa kuna alama tangulizi. Kama hukuwa na hamu, ulikuja tu hapa kwa malengo fulani fulani, basi itikafu yako itakuwa ishaanza kupata kasoro kabla hata hujafanya. Lakini kama ulipotoka huko kikirikakara, una hamu, unapanda gari na kwenda kuitakifu bana, basi hiyo ni dalili inayoashiria kwamba amali yako itakubalika. Sijui imeingia akilini. Ulipotoka huko mwenyewe umejifunga siku 10 bana, nakwenda zangu Kidoti, misikiti iko mingi, lakini kule nitatulia zaidi. Basi hiyo ni alama inayoashiria utakachokuja kukifanya itakubalika, kwa sababu ulijua unakwenda kufanya nini. Kwa hiyo ukifika hapa utafanya amali za hapa. Alama ya pili, kabla hujafanya ile amali inayoashiria amali yako itakubalika, alhirsu ala alikhlasi fihi lillahi taala, kuwa na pupa juu ya kuitakasa amali yako iwe ni kwa ajili ya Mungu tu, isiwe na shabaha nyingine. Wasidiki nia, na nia ya ukweli kwamba umepania, mimi ninakwenda Kidoti kuitakifu pengine, lakini kwa usafi wa moyo kabisa, sina malengo mengine, kwamba nia yako iko thabiti. Wa iradati wajhi llahi taala, na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Tuwepo hadhiri eh? Ndio tukasisitizana tuwepo karibu ili asipate hasara mwingine wetu. Alama ya tatu inayoashiria kuwa amali yako itakubalika, al-inkisaru baina yadai llahi taala, ni kuwadhalili mbele ya Mungu mtukufu, kwamba kunyenyekea maana yake. Lakini wa adamul idlali bil amali alaihi, na kukosekana kuitangaza ile amali yake juu ya mwingine, kwamba mimi bana nishaitakifu, nyinyi hamkuitakifu, hiari yenu. Wa ikhfauhu, na kuficha amali yake, yale matendo uliyokuwa ukifanya hapa unaficha, usijekwenda kusimulia kwa lengo la kujifaharisha dhidi ya wenzako wasiokaa itikafu. Kumhamasisha mwenzako ipo, lakini sio kwenda kujisifu kwenye kijiwe, bana sisi kule ilikuwa hivi hivi, ukawa unajisifusifu. Hiyo itakuwa ni ujubu, itakuwa ni sababu itakayopelekea kutokukubalika amali yako. Wa adamu tahadduthi bihi wa dhikrihi linnasi, na ikosekane kabisa unapofanya amali njema kuzungumza mbele za watu kwa nia ya kujisifusifu, ili watu wakusifu, jamaa kenda itikafu siku 10 huyo, jamaa kenda hija huyo. Usijikwenda hija kwa nia ya kuwa upate jina la Alhaji. Alhaji si cheo. Kuna watu huona akiitwa Alhaji ndo kapewa cheo au hajia ndo kapewa cheo. Kwenda hija si cheo, kwani kuswali ndiyo cheo, kwamba uandikwe mswaliji fulani, daktari fulani. Bora kuitwa dokta ni cheo, alalama, alalim, lakini kuitwa alhaji fulani siyo cheo. Umekwenda kutekeleza wajibu wako tu, usifiwe na nani? Haya ni makosa ambayo wengine huyapenda yaje kwao. Anakwenda kufanya mali aje aitwe alhaji au hajia fulani, na asipoitwa hivyo hujisikia kadhalilika. Hiyo ni dalili itakayopelekea kabla hujafanya mali amali yako kurejeshwa, kwa sababu umekwenda kufanya mali ile lengo kutafuta jina au sifa fulani. Alama nyingine inayopelekea amali zako kuwa zimekubaliwa au zitakubaliwa, adduau bilkabuli, ni kuomba dua Mungu azikubali amali zako, aridha na kupata radhi zake. Na ndiyo ikawa tunasisitizana sana, baada ya kufanya mali zetu hizi, tuna wajibu wa kumuomba Mwenyezi Mungu azikubali amali zetu hizi, na ndilo tunalokuwa tunalifanya hapa. Kama warada ani salafi salihi, kama ilivyokuja kwa watu wema wa zamani huko, annahum kanu, hakika wao walikuwa yad'una Allaha sittata ashhurin, wanamuomba Mwenyezi Mungu miezi 6 baada Ramadhana, baada ya Ramadhani, an yatakabbala minhum, au akubalie wao. Lakini vile vile na kabla ya Ramadhani kwa miezi 6 walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe Ramadhani. Tumefahamiana eh? Sasa kabla hujafanya amali una wajibu wa kumwomba Mungu, ya Rabbi, ijalie amali zangu hizi ziwe ni makubuli. Kabla hujaingia kwenye ile amali wenyewe, basi una wajibu wa kumwomba Mungu akukubalie, akuridhie. Hizo zilikuwa ni alama za kukubalika kwa amali kabla ya kufanya amali wenyewe. Ama zile amali zinazoonyesha kwamba zimekubalika baada ya kufanya ile amali wenyewe, kutakuwa kuna alama nyingi. Alama yani dalili zinazoonyeshea kwamba mimi hija yangu imekubalika kwa mwenye kuona na wewe mwenyewe kujiona, umesogea mbele hukurudi nyuma, au funga yangu imekubalika, hali yako mwenyewe utaiona, licha ya wale watu wengine watakayoiona bila ya kuwatuma. Na hapa pana mazingatio zaidi hata hapo tulipotoka, kwa sababu ndo Ramadhani zetu tushafunga nyingi, lakini mabadiliko yana asilimia ndogo, na kwa wengine hakuna kabisa, kwa sababu siku ile ile ya Idi anafanya mambo ya kumchukiza Mungu na kuyafuta yote aliyoyapata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Haitokuwa vyema mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani kajizuia na halali yake, baada ya kumalizika Ramadhani anakwenda kuzini. Huwa ndo kafanya nini huyu? Kajizuia na halali yake mwezi mzima, lakini ulipomalizika halali yake ipo, lakini kakimbilia kwenda kuzini. Wako watu wengi tu wa namna hii. Sasa alama za kukubaliwa amali zake mtu baada ya amali wenyewe, kwanza, inshirahu sadri, ni ule moyo kuwa mwepesi, wa mfisahu alqalbi, na moyo wake kuwa ni mpana. Haya ni mafumbo kwamba alama zinazoashiria mtu kuwa amali yake imekubalika, ule moyo wake unakuwa ni mwepesi wa kukubali nasaha, kwamba akinasihiwa ananasihika haraka na kuonekana kwamba huyu mtu kweli anatokana na kheri fulani. Tumefahamiana eh? Unafunuka, yani unapata nuru ule moyo wake.
Jambo la pili linaloonyeshea kwamba amali yake mtu imekubalika, yani kwa hapa Ramadhani zetu zimekubalika, almusaratu fil ibada, yule mfungaji kama amali zake zimekubalika au kama hija yake mathalani imekubalika, atakuwa ni mwepesi wa kufanya ibada. Ukija ukiona wewe Ramadhani imemalizika, umekuwa mzito wa kufanya ibada, hiyo swala unaswali wakati wake ushamalizika, weka wasiwasi mkubwa kwamba wewe ndiye uliyeishi na njaa na kiu ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani pasina mafanikio. Lakini walkhifati ila taa, na kupata wepesi kwenye mambo ya taa, wa adamu istiqbali bil qurbati, na kuto kukosekana wa adamu istithqali, na kukosekana kuwa mzito mtu bil qurbati, kwenye mambo ya kujikurubisha kwa Mungu. Tunafahamiana eh? Ukija ukiona wewe mwaka huu umekaa itikafu, mwakani Mungu kakufikisha mzima wa hali, ukapewa taarifa kama hii, ukawa mzito, jitafsiri, itikafu ya mwaka jana itakuwa mimi sikukubaliwa. Kwa nini itikafu yako imekubaliwa, umekuwa ni mwema na umepata ucha Mungu, halafu usiwe mwepesi wa kwenda mbele, umekuwa ni mwepesi wa kurudi nyuma. Kwa hiyo popote utakapojikutia baada ya kufanya ibada hii ya funga au ya hija, umekuwa ni mzito wa mambo ya ibada, bora utangaziwe mpira huko utafika mwanzo, bora kuwe na mchezo wa drafti utafika mwanzo kuliko darasani. Wewe jihesabu, nimefeli. Tunafahamiana jamani? Lakini ukijikutia siku hizi umekuwa mwepesi wa kusoma Qur'ani baada ya kumalizika kwa Ramadhani, umekuwa ni mwepesi wa kuhudhuria darasani kwenye mambo ya kheri, unapata hamu ya kuleta adhkari, kuswali sala za sunna, kufunga funga za sunna ambazo ndo tutakuja kuzungumzia pia kwenye darasa la alasiri. Ukijikutia bado ni mwepesi mwepesi, una hamu hamu siku hizi, hata kama sio juhudi kama juhudi ile ya Ramadhani, lakini hujajisahau moja kwa moja, jipe matumaini, amali zako Mungu kazikubali. Lakini ukija ukiona umekuwa mzito, umerudi nyuma baada ya kwenda mbele kwenye kheri, wewe jihesabu, Ramadhani yako ya mwaka huu nayo haikukubalika. Itikafu yako haikukuletea faida, kwa sababu yote yaliyozungumzwa hukubadilika. Na ukijikutia umekuwa ni mzito wa ibada, kuswali swala ya jamaa, kusoma Qur'ani na mambo mengine mengine, umekuwa ni mzito kwenye kheri, lakini kwenye shari mwepesi, we mwenyewe jipigie mstari mwekundu, nimefeli mwaka huu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hali zetu hizi baada ya kumalizika kwa Ramadhani zitasema. Na ukitaka kujua haya, tutoe mfano. Kina mama mara nyingi mwezi wa Ramadhani hujaa madarasani, lakini ukisha kumalizika mwezi wa Ramadhani, mwalimu awatafute wanafunzi. Sasa mafanikio walioyapata ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kukimbia darasani, au ilikuwa Ramadhani imeisha, darasa ile ya Ramadhani iwasaidie kwamba wao wadumu kwenye darasa? Na kina mama wengi hapa wana harusi za mfunguo mosi. Subiri usikilize hayo matusi watakayotukana kwenye harusi hizo, hizo sare za haramu kuzitembeza huku na huku ili kuwavua watu hijabu zilizo haramu, utaona zinatembezwa nyumba hadi nyumba, na haridhiki mpaka aweke mnanda au rusha roho, avue nguo zote, aiondoshe imani yote aliyoipata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Nadhani sote tutakuwa ni mashahidi. Wapiga ngoma kwenye harusi baada ya Ramadhani ndio wale waliofunga, au huwa kuna makafiri mbali ndio wamekuja pale? Hebu tuulizane, Ndio wale wale waliofunga wanamziki, ukifika Ramadhani humdanganya Mungu, wakafunga vilemba vikubwa, wakavaa shungi kubwa, wakasoma Qur'ani kwa njia ya kukufuru, wakajirusha mitandaoni, ndio wanajionyesha kwamba na sisi ni Waislamu, vioni tulipita, anayebana pua na bana pua. Lakini subiri imalize Ramadhani. Kumbe ndani ya Ramadhani alikuwa anapanga mziki wake, na Ramadhani ikiisha hii, licha ya wana mziki ule tunaujua mziki kama mziki, kuna hii miziki yetu inayoambiwa kasida hii, ikimaliza tu hapa, waangalie hao wanawake wanaosema wao ndo wanafikisha ujumbe walivyo. Ujumbe wao ni wa shaitani wa 100% kwa sababu ukifungua tu ukiangalia, huna usalama wa jicho, huna usalama wa fikra, huna usalama wa masikio, huna usalama wa pesa zako. Haya matendo yafanywayo mabaya hufanywa na watu waliofunga Ramadhani ya mwaka huu na wakaimaliza na wakaifikia nyingine wakaimaliza, wakafanya maovu tena tena, siyo yale maovu binafsi, maovu shirikishi. Maovu shirikishi mnajua jamani, ni kupiga ngoma hata aliyekuwa hataki kusikia akasikia, ni kupiga ngoma aliyekuwa hana habari akaja akashiriki ngoma yako. Haya ndiyo madhambi shirikishi. Kujenga banda ukasema la sikukuu, watu wakaja wakamwasi Mungu, unawashirikisha kwenye madhambi, na kwa hali hii utaandikiwa madhambi yako mwenyewe na madhambi ya kila mtu mmoja mmoja aliyekuja pale, kwa sababu hadithi ndivyo ilivyothibiti. Man daa ila huda, mtu mwenye kuwaita watu kwenye mambo ya kheri, kana lahu min al-ajri, anakuwa mtu huyu ana malipo mithlu ujuri man tabiahu, sawa na malipo ya kila mtu mwenye kumfuata yeye, min ghairi an yankusa min ujurihim shay'a, pasina kupunguziwa yule mwenye kuitwa ili kupewa malipo yale sehemu mwenye kuita kwa kitu chochote, kwamba wito wetu unaotakikana uwe ni wa kheri. Lakini kwa upande wa pili Mtume akasema waman daa ila dhalala, na mtu mwenye kuwaita watu kwenye mambo ya upotevu. Unawaalika watu harusi, ushawatayarishia ngoma. Unawaalika watu harusi, ushawatayarishia holi, wakacheze wafanye uhuni na utovu wa adabu mbele ya Mola wao. Una dhambi za kwako binafsi, una madhambi ya mtu mmoja mmoja na kila atakayefuata wito wako ule wa shari, tena pasina kupunguziwa wale waalikwa, ili ndo dhambi hizo sehemu nyingine upate wewe, utakuwa una dhambi kifungu kipya kwa kila mtu mmoja mmoja. Na hili ndilo ambalo tulikuwa tunalisema mara nyingi Waislamu, saumu zetu zinaonyesha wengi wetu hazijakubaliwa. Kwa nini hatuna mabadiliko? Kama kweli tuna mabadiliko, basi msikiti kama huu na ukubwa wake kwa kumi hili, wakati mtu anajua anatafuta nini, wallahi atayacha makazi yake. Hata iwe anaingiza pesa, atafikiria anaingiza pesa, lakini pengine sitozitumia hizi, atatumia mwingine, kwanza ni wahi. Lakini kwa sababu ya hali mbaya tunayoingia nayo ndani ya Ramadhani na tukatokana nayo kwenye Ramadhani, ndiyo haya tunayoyaona. Ramadhani siku ya mwanzo imeisha, utatamani bora urudi huku huku markazi, ulikuwa una usalama. Uko juu ni kubaya mno. Tunasema juu, hatukusudii kwa hapa Kidoti, huko juu, kwa sababu hapa tuko chini, na asilimia kubwa hatujatoka kushuka Tumbatu kwamba tumeshuka kwa vyombo, tumetoka huko juu, mmoja kule mmoja kule, tukashuka huko. Hali ni mbaya. La mwanzo huko ukifika mjini, ukienda Nungwi unazopata ni dhambi. Mimi ninapokwenda Nungwi, la mwanzo ninalopata ninavyojiona ni dhambi. Shekhe, unasema wewe uko Nungwi, We uko Nungwi.
Sasa tumezama kwa hatujijui.
Ehe, nyinyi ndio mmezama kwa sababu siku moja nilikutana na mtu uzunguni, alikuwa ni mtu mzuri kwa lugha ya Kiarabu, mpenzi na wanafunzi, akaona bora uzunguni, akafanya mithili ya mbwa yule mtu aliyetajwa kwenye Qur'ani aliyeshabishwa na mbwa Balaamu bin Baura. Sasa nikamkutia kapiga kofia la mkadi, akamwambia, shekhe, ulikuja kufanya nini huku? Hukuwezi. Nikamwambia wewe unakuweza? Asema, sisi tushakufa wadudu. Tumefahamiana. Sasa yawezekana nyinyi watu mlio miambao ya mahoteli, ehe, mshakufa wadudu, kwa maana ndo hata mioyo yenu ishapigwa muhuri, mnaona yale mazuri ndiyo nini mabaya, na mabaya ndiyo mazuri. Na ikiwa hali ni hiyo, zuri unaliona ndiyo baya na baya unaliona ndiyo zuri, huo ni ujinga uliokamilia, jahalun murakkabu. Kuna jahalun basit na jahalun murakkabu. Upi mkubwa katika fani ya mantiki? Murakkabu. Tumefahamiana. Kwa hiyo hali ndiyo hizi jamani, usalama wetu ndo tupo hapa. Ukifika huko nyumbani kuna shari tupu, nyingine ziko ndani ya nyumba yako, mkeo keshajitayarisha vizuri kwenda uchi, utafanya nini? Ushafika huko nyumbani, mama watoto hakupata nasaha wala watoto, watoto kesha watayarisha waende kwenye maasi. Siku moja nilikuweko Unguja Ukuu, niliitwa kule kwa kutoa muhadhara wa siku 3, na ikawa ni gumzo kubwa kwamba ni kitu cha maajabu kwamba Unguja Ukuu kufanyika muhadhara wa nje tena siku 3. Nikakaa kambi kule, lakini baada ya kumaliza muhadhara mmoja, kuna mwanamke mmoja akaniita pembeni. Alinitaka nikatembee na wale wenyeji, nikawatembelee, nikamtembelee kwake, ana nyumba nzuri nzuri. Baada ya kupata chai akanambia, mwalimu, nimepata mtihani kwa sababu ya hii dini. Haya, mtihani gani? Anasema, umewaona watoto wangu wale waliokuwa wanaleta vitu, wale ni watoto wari. Huku Unguja Ukuu kwa miaka mingi kulikuwa kumeshamiri giza, lakini imefika wakati walimu wa madrasa wameona wao ndio wenye watoto wanaofanikisha maasi huko nje, waungane, washirikiane, wawaweke pamoja watoto siku za sikukuu, watakuwepo pale kwenye macho yao. Lakini anasema mume wangu kanambia hivi, mimi ninakwenda kazini, kama watoto utawapeleka kwenye banda la Qur'ani na ukawazuia, au kama hutowapeleka kwenye banda la mziki, hiyo ndo talaka yako. Inna lillahi. Anasema mimi nishafanya ujinga siku nyingi wa kwenda uchi. Tumefahamiana? Akamwambia sawa, lakini hawa siwapeleki kwenye banda la mziki, kwa sababu nitakuwa nimewapeleka kwenye upotevu. Yule mama watoto anasema nikienda nao kwenye kusoma Qur'ani wakasoma na shughuli zao vizuri. Niliporudi nyumbani nikamwambia yule mume, usiingie, kwa sababu ile nyumba ni ya mwanamke. Nimeshaachika kwa maneno yako, rudi huko huko. Nishaachika, rudi huko huko, na nyumbani usiingie. Ikabidi ageuze arudi. Sasa kuonyesha kwamba kheri yetu sisi imo ndani ya Ramadhani, lakini ikimalizika kuna maasi makubwa makubwa yanayofanyika, na mara nyingine sisi ndiyo tunaosaidia, na maasi haya ndiyo yanayoonyeshea kwamba amali zetu hazikukubalika. Jambo la tatu linaloonyeshea kwamba amali yako imekubalika, atawfiqu lilibadati, ni kuwafikishwa kwenye mambo ya ibada. Tena unakuwa hui mzito mzito, Ndio shetani yako, kama shetani ndio yuko huko. Wataati, na mambo ya kumtii Mungu, walqurbati, na mambo ya kujikurubisha kwa Mungu ambayo inshallah tutaeleza kwenye darasa ya alasiri, kwa sababu malipo ya wema yanakuwa ni wema. Sasa wewe umekuwa ni mwema, saumu yako imekubalika, basi utakachowafikishwa ni kile chema, kwa maana utafanya amali njema. Kadhalika, alama ya nne inayoonyeshea kwamba amali yako imekubalika ni kuwa yule mtu hali yake baada ya taa ile ya Ramadhani. Kwa hapa tunapozungumza ndio tunazungumzia alama za kukubalika kwa hizi ibada zetu ikiwemo saumu. Hali yako ukitoka kwenye ile ibada inakuwa ni nzuri kuliko ulioingia nayo. Na hii hata kwa mtu aliyekwenda hija, mwangalie alivyotoka, bila shaka katoka na hali mbaya, lakini aliporudi kama hatosogea mbele, hali yake ikawa ni mbaya kuliko alivyotoka. Huyu kenda katembea tu kule Maka na Madina na karudi na stori za kuja kusimulia huku. Tumefahamiana eh? Ibn Atai amesema, man wajada thamarata amalihi ajila, mtu atakayekutia matunda ya mali yake yamekuwa ni ya haraka, ilipomalizika Ramadhani hakurudi nyuma, fahuwa dalilun ala wujudi alqabuli ajila, hilo linaashiria ya dalili ya kukubalika amali zake kwa muda wa mbele. Tumefahamiana eh? Mtu mwenye kukutia matunda ya mali yake ni ya haraka, kwa maana ilipomalizika Ramadhani hajarudi nyuma, kaenda mbele, kajua Mungu ndiye yule yule, sio imeondoka Ramadhani kwamba labda Mungu naye kaondoka. Basi hiyo itakuwa ni dalili inayoashiria kuwa amali zake hata za mbele zitakuwa ni nzuri. Tunamalizia kwa kusema, ni ipi alama kubwa inayoonyeshea kwamba mtu amali zake zimekubalika? Ni ipi alama kubwa, yani kubwa zaidi, kubwa ndio zile kubwa zaidi inayoonyeshea kwamba amali zake zimekubalika? Tunasema kwamba miongoni mwa alama kubwa zaidi inayoonyesha amali zako zimekubalika ni kudumu juu ya kufanya amali za kheri. Kama swala, utajua aliyewajibisha swala ndiye yule yule na wakati ndio ule ule. Wa adamu linqitai anil ibadati, na kukosekana kukatikana ibada. Sasa ukiona mtu amefunga, kesho kenda kazini, kesho kenda kalewa, amefunga kesho kawa mzinifu, Ramadhani imeisha halafu karudi kule kule tariku sala. Ramadhani imeisha, hana darasa tena wala hapendi kusikiliza lolote. Hiyo itaashiria jengine kwamba haikukubalika ibada yake. Lakini ukitaka kujua ibada imekubalika kwa alama kubwa ni mtu kudumu kwenye amali za kheri na kukosekana kukatikana na ibada zake. Kuna ibada hata imalizike Ramadhani hazitokatikana. Inshallah tutakuja kueleza huko. Kwa hiyo zile ambazo hazikatikani kuwepo kwa Ramadhani na kutokuwepo, halafu mtu akaonekana baada ya Ramadhani kaziacha, huyu huwa haikukubalika ibada yake, na yule mwenye kudumisha kwa mwendelezo ule ule, hiyo inakuwa ni alama kubwa ya kuwa ibada yake ya saumu imekubalika. Kwa nini? Kwa sababu Mtume amesema, inna ahabba al-a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, hakika amali inaupendeza zaidi kwa Mungu ni ile madawa masahibuha, kwa riwaya nyingine ni ile ambayo mwenyewe huwa anaidumisha. Mama Aisha radhiyallahu anha aliulizwa kuhusiana na amali za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Mtume amali zake zilikuwaje kabla ya Ramadhani, baada ya Ramadhani? Faqalat, Mama Aisha akasema, kana amaluhu dayima, amali za Mtume zilikuwa ni za kudumu. Dayima kwa maana daima, ni amali za kudumu, sio kwamba Ramadhani imeisha Tena usiku haswali tena, Ramadhani imeisha, hana suna tena ya funga. Hakuwa hivyo. Na miongoni mwa uongofu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapofanya amali anaithibitisha, kwa maana anaidumisha. Kwa hiyo na sisi isiwe kuondoka kwa Ramadhani ndiyo mwisho wa ibada. Ndiyo neno tulilotanguliza kwamba kuondoka kwa Ramadhani kwa nini ile kunini kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa nini uhunzi, bali unatia msumari mpya, unaukazia vizuri ili kazi iendelee. Kwa hiyo kazi yetu iendelee. Tumefahamiana eh? Kazi yetu ya kumwabudu Mungu ifanye nini? Iendelee. Na kwa kuzingatia hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ibni Umar, sikiliza vizuri, ndo tunamalizia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ibni Umar, ya Abdallahi, ewe Abdillahi ibn Umar, la takun ka fulani, wewe usiwe kama mtu fulani, kana yakumu laila, alikuwa husimama usiku siku zote, fataraka qiyama laili, na akaacha kusimama nini? Sallu ala nabii. Kwanza tukaguane kidogo, kila mmoja mkague mwenzake. Huyo fulani huoni pengine ndo utakuwa wewe. Kuna watu swala za usiku tena mpaka Ramadhani ijayo, mnasema. Sasa Mtume anamwambia Ibn Umar, usije ukawa kama fulani. Huyo fulani pengine ndo weye. Hakumtaja siku hizo, lakini alikujua utakuwa wewe. Kwa hiyo usiwe kama fulani, ni fumbo hilo. Huyu mtu alikuwa akisimama usiku kufanya ibada, lakini kisha akaacha. Je, sisi sio huyo fulani jamani? Huyo fulani aliyesema Mtume, mimi naona kama katukusudia sisi, au nasema? Ehe, kila mmoja ajikague ili asije akawa huyo nani fulani. Alikuwa mtu mzuri, anasimama kisimamo cha usiku, lakini ilipomalizika pengine Ramadhani kaachilia mbali, anasubiri ijayo. Sasa ndio umejifunza nini? Na wakati Ramadhani ni darasa toshelezi kwako. Tunamalizia kwa kusema hivi, kuna alama zinazoonyeshea kwamba amali yako haikukubalika. Sasa zile alama kuu, kama ilivyokuwa msimamo wa kufanya amali baada ya kumalizika Ramadhani ndiyo alama kubwa ya kukubalika kwa amali, basi vile vile ifahamike kwamba kurejea kwenye madhambi na kuto kumtii Mungu tena na kuacha kufanya amali ndiyo alama inayoashiria ibada zako, yani ibada yako ya Ramadhani haikukubalika. Hebu fikirieni jamani, Ramadhani zetu kweli zinakubalika? Kwa sababu watu wanaocheza nini ngoma miziki ndo wale wale waliofunga, wanaocheza rubamba, uganga, rusha roho, minanda ndo wale wale waliofunga. Kwa hiyo hizi ni alama zinazoonyesha sisi tushakuwa na kesi kubwa siku ya Kiyama. Badala ya Ramadhani kutangulia kwenda kutuombea, inakwenda kutushtaki, na mtu akishtakiwa na Ramadhani keshaangamia. Tumefahamiana eh? Kama ilivyokuwa alama kubwa za kukubaliwa amali zako ni utendaji mzima, ni mwendelezo wa amali, basi na alama za kubwa ya kutokukubaliwa amali zako ni kukatisha. Kwa nini? Amali baada ya Ramadhani. Kwa hiyo kuchukua tahadhari, ewe ndugu yangu, kuja kuyatelekeza, kuja kuyapoteza ulioyakusanya, au kuja kuvunja ulichokijenga ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kurejea tena kule kule kwenye maasi uliyoyazoea, uliyotubia, ukawa unarudi tena. Na kwa kusadikisha hayo ya mwishoni tuliyoyasema katika alama kuu za kukubaliwa kwa amali na alama kuu ya kutokukubaliwa kwa amali, ametuhadharisha sisi Allahu Subhanahu wa Ta'ala tusiwe kama mwanamke mmoja Alikuwa anaitwa Rita, mwanamke wa Kikureishi anaitwa Rita binti Saadi. Mwanamke huyu alikuwa mpumbavu kweli kweli na ni mwenda wazimu. Tusije tukawa kama mwanamke gani jamani? Rita tu binti Saadi. Mwanamke huyu alikuwa mpumbavu wa kutosha na mwenda wazimu. Wa huwa mraatun min Quraish, na huyu ni mwanamke wa Kikureishi. Kanati takdhi yaumaha wa naharaha, alikuwa anayumaliza mchana wake wote tokea asubuhi mpaka jioni. Taghzilu ghazla raqiqan jamila, anafuma nyuzi, kwa sasa tuseme anasuka makawa, mkeka, nguo. Nguo zamani zinafumwa kwa mikono nzuri. Lakini fa idha jaa al-lailu, unapofika usiku, amsakat, hukamata bitarafi khaitiha, ile ncha ya uzi wake, fanakalat ma amilathu, akafumua kile kazi yote aliyoifanya. Kama haya mabusati mengine ukiitoa uzi mmoja si linakwenda tu, basi na yeye hukamata uzi akafumua chote, kazi yote aliyoifanya mchana kutwa anaiharibu. Tumefahamiana. Wa afsadati kulla ma sanatuhu, na kila alilolifanya analiharibu. Si upumbavu? We umefunga Ramadhani, baada ya kumalizika Ramadhani kila ulichokifanya unakiharibu. So Rita, karibuni sote jamani. Rita tu binti Sadi haizuru mwanamke, lakini wanawake wengine wana somo ambao majina yao yako kwenye wanaume. Tusije tukawa kama mwanamke huyu Rita jamani, kwamba Ramadhani tena imeisha, ndo kama kufa kwa Mtume kwa wale wanafiki, ikawa akifa wao watartadi, na wengine wamefanya hivyo na hawakumdhuru Mungu kwa kitu chochote. Na kwa hilo ndiyo Mungu akatuhadharisha tusije tukawa kama mwanamke huyo, na akasema wala takunu kallati nakadhati ghazlaha, musiwe kama yule mwanamke ambaye kafumua nyuzi zake, yani vile vitu anavyovifuma vile, min ba'di quwwatin ankatha, baada ya kuwa na nguvu madhubuti, yeye akaharibu. Tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na upotevu baada ya kuongoka, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atulinde kutokana na kupotea baada ya kuongoka na kutokana na kufanya dhambi baada ya kufanya taa. Allahumma ja'alna min almaqbulin alfaizin fawzan adhiman fi dunya wal akhirah wala taj'alna min almardudin alkhasirin. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.